Maziwa ni chakula, ndiyo jambo la kwanza ambalo ninaweza kulizungumza. Chakula cha muhimu kweli kweli. Hivi karibuni kumekuwa na wapotoshaji, niseme, singependa kuanza na hilo, ambao wanasema maziwa huenda hayafai. Kwa hiyo kwa nini maziwa ni muhimu? Chakula hiki, vyakula vingi tulivyo navyo tunakula kule majumbani, ugali, mengineyo mengi tunakula, lakini chakula cha maziwa ni chakula ambacho ni self contained. Tunapozungumzia chakula tunazungumzia makundi sita ya viinilishe, virutubisho vinavyohitajika kwenye mwili. Tunazungumzia wanga itupatie nguvu, energy tupate kule kwenye wanga, iko kwenye maziwa. Tunazungumzia proteins, protein ziko kule kwenye maziwa. Na tunapozungumzia protein tunazungumzia zile amino acid, ule mchanganyiko wake. Unajua protini, hatuzungumzii protini tu kama tunazungumzia vile vilivyomo ndani ya protini.
Mkusanyiko wake ule.
Mkusanyiko wake ule. Kuna amino acid 21 ambazo zimefahamika kuwepo kwenye vitu mbalimbali. Sasa si vyakula vyote vitakuwa na zote zinahitajika. Ziko za muhimu sana, ziko ambazo zinahitajika kidogo. Kwa hiyo kwenye maziwa tunapata zote bila kupungua hata moja, na ndiyo chakula pekee ambacho kina sifa ya kuwa na protein zote. Twende kwenye mafuta, watu wanahitaji mafuta, yako kule kwenye maziwa. Twende kwenye madini, yako kule kwenye maziwa. Twende kwenye vitamini, ziko kwenye maziwa. Lakini zaidi maji yako pia kwenye maziwa, na asilimia 87 ya maziwa ni maji. Kwa hiyo maji ndio asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine unaweza usinywe maji, kumbe ukanywa maziwa na unakunywa maji kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunapozungumzia chakula hiki ni chakula muhimu muhimu sana. Na niseme pia kwamba si ya watoto tu. Maziwa hayana umri. Ni chakula cha rika zote. Hilo nilitangaza kama mtaalamu wa maziwa kwamba maziwa ni chakula cha watu wote, rika zote.
Sio kwa ajili ya watu wengine wazee, watu wenye umri mkubwa au wazee, watoto.
Sio kwa ajili ya watoto. Wakati fulani nilisema, watu wakasema maziwa wapeni watoto. Wengine wakasema maziwa ni ya ndama. Maziwa si ya ndama. Maziwa ni chakula cha rika zote. Hayana umri, hayana muda. Ni chakula cha wakati wote. Unaweza kunywa muda wowote.